Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wasahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Shamsulhudah TV, ima baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika studio ya Shamsulhudah TV, mtangazaji wako ni Mubaraka bin Ramadhan bin Rashid, lakini nyuma ya kamera yupo Al-Akhi Abedi Juma Atosha. Alhamdulillah, leo ni siku nyingine tunaye mshairi mwingine ambaye ni mara yake ya kwanza pia kuingia katika studio hii ya Shamsulhudah TV. Kama tulivyozungumza awali kwamba sisi lengo letu ni kuibua vipaji vya vijana ambao wana vipaji lakini hawana mahala pa kutangaza vipaji. Leo tumeitolea kuweza kuwatafuta lakini na kutangaza vipaji vyao, na leo tunaye mgeni wetu atajitambulisha kwa majina yake na atatuambia yeye anatokea wapi. Karibu al-akhi, ujitambulishe, mtazamaji anataka kujua wewe ni nani na umetokea wapi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Rashidi bin Bakari, natokea Mkindi.
Naam. Huyu anaitwa Rashid bin Bakari ambaye yeye ametokea kijiji cha Mkindi, wilaya ya Kilindi. Leo umetuletea shairi lenye ujumbe wa aina gani?
Leo nimeletea shairi la kufanya amali njema.
Naam, shairi linaenda kuzungumzia kujibidisha katika kufanya amali njema. Mpenzi mtazamaji, sasa yupo tayari kwa ajili ya kuweza kusikiliza shairi hilo litaimbwa kwa namna gani na litakuwa na mahadhi gani, maana wengi wamepita hapa kwa namna mbalimbali tofauti tofauti. Mpenzi mtazamaji anatamani kusikia ladha ya tofauti kutoka kwa Rashid bin Bakari kutoka pale Mkindi. Karibu uweze kuleta shairi lako.
Tumeletwa duniani, lengo ni kufanya mema. Bismillahi naanza kwa jina lake Rahima, Mola mwenye nyingi hekima, kwa viumbe ni halima. Tumeletwa duniani, lengo ni kufanya mema. Ndugu zangu sikizeni, maneno yangu yashikeni, yatieni akilini, ni ujumbe wa thamani. Tumeletwa duniani, lengo ni kufanya mema. Swala tuiswalini, tena ni nguzo ya dini, ni amri ya Manani kwa watu nao majini. Tumeletwa duniani, lengo ni kufanya mema. Rasuli katuhimiza watoto kuwaelekeza, swala zao kuziweza, miaka 7 kutimiza. Tumeletwa duniani, lengo ni kufanya mema. Katuambia Ghafuri, asiyeswali kafiri, muovu asiye na kheri, rafiki asiye mzuri. Tumeletwa duniani, lengo ni kufanya mema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ujumbe unasema tumeletwa duniani, lengo ni kufanya mema. Ujumbe huu unaenda na anwani ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba watu na majini, lengo ni kufanya ibada, na ibada kila jema ni katika ibada. Naam, Rashid bin Bakari, Mtazamaji amesikia ladha ya tofauti ambayo haijawahi kupita katika masikio yake, lakini anatamani kuipata ladha hii. Je, anakupataje?
Mimi napatikana katika mji wa Handeni, katika mtaa wa Chogo.
Naam, kuna mawasiliano, labda anaweza akakupigia simu akakupata.
Kwa mawasiliano zaidi namba yangu ni 0778 31 55 65.
0.
0778 31 55 65.
Naam, hiyo ndio namba ya mshairi wetu ambaye leo ametuletea ladha ya tofauti kabisa, ambaye ni Rashid bin Bakari kutoka pale Mkindi. Alhamdulillah, twende kwa mara nyingine tena, utasikia wengine ambao watakuja. Kikubwa ni kuweza kuandaa na kuiweka akilini Shamsulhudah TV na kuifuatilia mahala popote ulipo. Hakikisha kila Aljumaa unapata ladha hii, lakini pia ukumbuke tunavyo vipindi vingine vinakuja. Kwa hiyo usisahau sana, na kwenye kusahau huko usisahau kusubscribe, kucomment na kushare na kulike, lakini pia na kuweza kutushauri kwa moja ama jingine. Shamsulhudah TV, tarajia mazuri ya Uislamu. Namba zetu ni kama ifuatavyo: 0714329663. Kwa wale ambao wako nje ya Handeni wanaweza wakatutafuta kupitia namba hizo. Kwa wale ambao wapo katika mji wa Handeni, basi wakifika katika Mjomba Mjomba Farmers, basi watakuwa wamefika sehemu husika. Cha kufanya, zunguka nyuma ya Farmers ya Mjomba Mjomba, utakuwa umefika katika studio zetu. Karibu tena katika kipindi cha Mshairi na Shairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katuambia Ghafuri, asiyeswali kafiri, muovu asiye na kheri, rafiki asiye mzuri. Tumeletwa duniani, lengo ni kufanya mema.